Tu kuna jambo ambalo limejitokeza katika siku za karibuni kuhusu gati letu. Gati hili ambalo ndilo nyenzo kuu ya kupitisha abiria, watu na magari kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye vyombo vyetu vya usafiri wa majini. Gati hili lilijengwa mwaka 1209, lilianza ujenzi wake na ulikuwa ukamilike mwaka 2010. Bahati mbaya lilichelewa kutokana na sababu mbalimbali, likaisha mwaka 2012 na rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akalifungua mwaka 2013. Kwa hiyo tuna takriban miaka 10, 11 hivi tangu lianze kutumika. Gati hili limejengwa kwa mfumo wa vyuma, lakini pale katikati ambapo ndio njia yenyewe kuna mbao zimewekwa. Sasa hizi mbao zimekuwa zikibadilishwa katika vipindi tofauti. Hata hivyo, hatua imefika kwa sasa kwamba mbao hizo zimechoka, na tumeshuhudia hata baadhi ya magari yakianza kukwama kutokana na mbao hizo ama kukatika ama kusogea, na hili ni jambo la hatari. Nimetembelea mimi mwenyewe eneo hilo, nimeielekeza wenzetu mamlaka ya bandari kuhakikisha unachukua hatua za dharura kuja kufanya maboresho kwenye lile eneo. Kwa kweli ni hatarishi mno, na vile vile nyavu hata zile za pembeni za kuzuia labda mtu ana mzigo au mtoto au nini, nazo zimechakaa karibu zote. Nasikia nyavu ziko hapa. Basi kama zipo TPA wafanye mpango wafunge haraka. Yale ni mambo ya usalama, wasisubiri mpaka maafa yatokee. Lakini hata mbao, matumizi ya mbao sasa tunaanza kuyapunguza. Mbao si rafiki kwa mazingira. Tunafahamu yapo mabati maalum kwa ajili ya madaraja. Mabati hayo kwanza yanadumu muda mrefu, lakini hata hayana kelele wakati watumiaji wanapotumia kuliko hizi mbao wanazotumia sasa hivi ambazo zinahitaji kubadilisha mara kwa mara. Na misitu hiyo haipo ya kuweza hili gati lina urefu wa kilomita 1. Sasa utakuta kwa kweli inahitaji tu ubunifu mdogo kuona kwamba tunaondokana na haya mambo ya mbao, tunaweka hizi bati maalum kwa ajili ya madaraja. Kwa hiyo ndugu wananchi, nafahamu mambo ambayo yametokea na ajali ambayo hizi tatizo lilotokea hivi karibuni, lakini tayari tumekwisha wajulisha TPA na mimi mwenyewe nimetembelea lile eneo, nimeona hali halisi. Tumewataka mara moja wachukue hatua za dharura kuhakikisha kwamba maeneo yale yanarekebishwa, lakini hatua za kudumu zifanyike kuondoa zile mbao na kuweka hiyo teknolojia mpya kutumia mabati ya maalum kwa ajili ya madaraja. Asanteni sana.